Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kwa mara nyingine tena amesema kwamba ataendelea kuacha wazi mipaka ya nchi yake kwa wakimbizi na wahamiaji kuvuka hadi pale Umoja wa Ulaya unatekeleza madai yake, huku akilinganisha hatua za Ugiriki dhidi ya wahamiaji kuwa sawa na mzozo wa kipindi cha Wanazi. Akizungumza bungeni hii leo, kiongozi huyo amesisitiza kwamba hadi pale madai ya nchi yake ambayo ni pamoja na usafiri huru, kuimarisha umoja wa forodha na msaada wa kifedha yanatekelezwa, ataendelea kuacha wazi mipaka ya nchi yake. Ugiriki imekuwa ikitumia mabomu ya kutoa machozi kurudisha nyuma wahamiaji na wakimbizi wanaojaribu kuingia nchini humo kuelekea Ulaya, na polisi wa nchi hiyo pia wanatuhumiwa kwa kuwapiga na kuwapokonya wahamiaji hao mali zao. Erdogan alitoa matamshi hayo siku moja tu baada ya kukutana na viongozi wa EU na NATO mjini Brussels, ambako alizungumzia swala hilo la wahamiaji. Bei za mafuta duniani zimepanda kidogo hii leo baada ya kushuka kwa asilimia 24 siku ya Jumatatu, ikiwa ni kiwango cha chini kabisa kwa siku moja tangu mwaka 1994, huku Saudi Arabia ikitangaza hii leo kwamba itaendelea na mpango wake wa kuongeza uzalishaji wa mafuta. Kampuni kuu ya mafuta ya Saudi Arabia Bahri imetangaza mpango wa kuajiri matenka makubwa 14 ya ziada kusafirisha mafuta ghafi kwa wateja wake kote duniani kutokana na uamuzi wa serikali wa kuongeza uzalishaji. Wachambuzi wanahofu bei haziwezi kupanda sana kutokana na vita vya bei kati ya Saudi Arabia na Russia pamoja na kuendelea kwa maambukizi ya virusi vya korona katika nchi mbalimbali za dunia. Moto mkubwa umeteketeza maelfu ya nyumba za vibanda katika kitongoji cha wakazi maskini wa mji mkuu wa Bangladesh, Dhaka, hii leo. Maelfu na maelfu ya wakazi wamepoteza makazi yao na mali zao, huku wazima moto wakionekana kujaribu kuzima moto ulioteketeza kitongoji cha Mirpur mjini Dhaka asubuhi ya leo. Vyombo vya habari vya Bangladesh vinadai kuna karibu nyumba 2,000 zimeteketea na karibu watu 10,000 wamekoseshwa makazi yao. Kulingana na idara ya wazima moto, hakuna mtu aliyefariki, lakini kuna watu 4 waliojeruhiwa na moto uliweza kuzimwa kufikia jioni ya leo. Na hatimaye maafisa wa afya katika mji wa Guangzhou huko China wanasema mtu aliyeokolewa baada ya kuwa chini ya vifusi kwa saa 69 anaendelea vizuri hospitali. Mtu huyo mwenye umri wa miaka 24 alipatikana katika vifusi vya hoteli iliyokuwa imeweka watu karantini walioambukizwa na korona katika mji huo huko China. Watu watatu wangali hawajapatikana tangu hoteli kuanguka siku ya Jumamosi na watu 26 kuuawa.